في دي حاجة، كان قلبي كله طيبة، الدنيا اللي احنا فيها.
Assalamu alaikum, naitwa Muhammad Salim Al-Hinai kwa maarufu Muhammad Al-Hinai. Nina miaka 22, ni mzaliwa wa Zanzibar. Nimewakilisha Zanzibar na Tanzania kwa ujumla katika mashindano ya talent ya IC Star Season 1, na alhamdulillah kwa raundi ya kwanza nimefanikiwa kupita kuingia kwenye raundi ya robo finali kwa point 22 out of point 25, na nawaomba Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla waniombee tupate kupeperusha bendera yetu vizuri insha Allah.
فيها الطيبة دي غريبة، لكن وحياة عذابي وكسرتي وضعفي.
Background yangu kama talent ya voice, nilikuwa nasoma chuo Dar es Salaam, chuo cha Mtoro pale Kariakoo, na nikajiunga katika kikundi cha kusoma Qur'an kwa njia ya tajwid, na hapo ndo mwalimu wangu akagundua kwamba nina uwezo wa kusoma vizuri, na nikawa naitest sauti yangu katika vitu tofauti tofauti katika kughani, na nikawa nasikiliza nyimbo za zamani zile classic, pia nikawa najaribu kuzifatia fatia, alhamdulillah nikawa naziweza. Na kipindi hicho ilikuwa mwanzo nilivyojiunga ilikuwa 2011, nilikuwa na miaka 12. Mwaka jana katika peruzi peruzi kwenye Instagram nikaona post ya Mesut Kurtis, ni mwimbaji mkubwa wa nashid wa Kituruki, alikuwa akitangazia IC Star ikiwa inauliza, je, una talent around the world? Nikasema kwa nini nisijiunge? Nikaamua kujiunga, nikajiandikisha, nikatumia email, nikatuma na audition yangu. Wa mwanzo ilikuwa watu wote walikuwa wametuma around the world ilikuwa 350, lakini wakawa wanachuja. Baada ya kuchuja wakatoa best 100. Katika best 100 nikatumiwa email kwamba nimechaguliwa among them. Baada ya hapo wakasema endeleeni kufuatilia email zenu, tutachagua best 50. Katika best 50 pia nikatangazwa, nashukuru Mungu. Baada ya hapo akasema pia endeleeni kufuatilia email zenu, muwe karibu na email zenu, tutakutumieni message kwa wale ambao wamechaguliwa top 32 kwa kwenda Uturuki kwenda kushiriki katika live audition. Kwa alhamdulillah, baada ya kama siku 4 5 nikatumiwa message kwamba nimekaribishwa katika live auditions ambazo zitafanyika Istanbul. Alhamdulillah, nimekwenda na round ya kwanza nimewakilisha Zanzibar na Tanzania kwa ujumla vizuri sana.
لو حتى موت أموت علشان ترجع براءتي، ما كانش في دي حاجة.
Sababu kubwa iliyonipelekea kuiwakilisha Zanzibar ni kwa sababu nahisi Wazanzibari tuna vipaji kusema kweli, lakini vimefichwa. Kwa mara nyingi tukiangalia tunakuta wenzetu kutoka bara, sawa ni nchi moja na tunajivunia kuwa Tanzania kwa pamoja, lakini wengi wanatoka talent kutoka kule. Kwa hiyo nahisi kwa njia hii ya kuiwakilisha Zanzibar yetu itawaamsha vijana wengine wajitokeze kuonesha kwamba pia wana vipaji, tupate kuitangaza Zanzibar yetu around the world.
كان قلبي كله طيبة، والدنيا اللي احنا فيها فيها الطيبة.
ما كانش في دي حاجة، كان قلبي كله طيبة، الدنيا اللي احنا فيها فيها الطيبة دي غريبة، لكن وحياة عذابي وكسرتي وضعفي لو حتى أموت أموت علشان ترجع براءتي.
دي غريبة، لكن وحياة عذابي وكسرتي وضعفي، لو حتى أموت أموت علشان ترجع براءتي.
Hichi ni cheti changu ambacho nimetoka nacho kule IC Star. Na kimeandikwa asante Muhammad Al-Hinai kwa ushiriki wako katika IC Star. Umefanya shindano hili liwe interesting na pia tunategemea, tuna hope kwamba tuna matumaini kwamba umejifunza chochote kutoka kwenye hili shindano na umeenjoy ku participate.
Kama sisi tulivyokuwa tumeenjoy kuwepo na wewe katika hili shindano.
حتى أموت أموت علشان ترجع براءتي، ما كانش في
ما كانش في ايدي حاجة، كان قلبي كله طيبة، والدنيا اللي إحنا فيها فيها الطيبة دي غريبة، لكن وحياة عذابي وكسرتي وضعفي لو حتى أموت أموت علشان ترجع براءتي.